Vijana watatu wanaodhaniwa kuwa ni wezi wamejikuta wakipata kipigo kutoka kwa wafanyabiashara katika eneo la Kariakoo, eneo la Gerezani jijini Dar es Salaam, baada ya kudaiwa kuiba na kutaka kukimbia eneo lenye msongamano mkubwa wa wafanyabiashara. Hamisi Suleimani ametuandalia taarifa ifuatayo.
Vijana hao ambao majina yao hayakutambulika mara moja walijikuta matatani baada ya kuzingirwa na kukamatwa na wafanyabiashara hao ambao wanadai wamechoshwa na vitendo vya wizi kila kukicha, huku wakidai kuwa askari polisi wa eneo hilo huwakamata na kuachia kwa madai ya kukosekana kwa ushahidi. Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wafanyabiashara hao wamedai kuchoshwa na vitendo vya wizi katika eneo hilo, ingawa walisema hatua wanazozichukua za kuadhibu ni kinyume cha sheria.
Siku yani wezi hapa naiba mpaka usiku, watu wanagombania magari wanaiba. Tushapokuwa sana mwizi pale, kachukua mwanafunzi kavaa, mwizi kavaa uniform za shule, tumemkuta pale kasimama uniform za shule na begi, kumpeleka kituo cha polisi pale, hana uniform, hana daftari, hana nini, kumbe sio mwanafunzi, ni mwizi.
Unampeleka polisi, akifika pale wewe unaambiwa ondoka, ukiondoka wewe nyuma anaachiwa. Alafu polisi wanadai kwamba mnashindwa kusimama mahakamani ndio maana tunaachia, lakini uongo. Kuna jinsi wanajuana wenyewe hapa kwa hapa. Polisi nao majizi wanajuana.
Hawa wezi, baadhi yao ya askari wanajuana na hawa wezi, na ndio maana tunachukua hatua hii.
Wanaibia. Kwa hiyo hatua hii kwamba mnakomesha wizi au
Tunakomesha wizi kwa sababu wakienda kituo cha polisi wanarudi tena huku huku wanaendelea kuiba. Na hawa wezi wanajulikana hapa Kariakoo.
Wakati huo huo, agizo la kuondoa wafanyabiashara ndogo ndogo katika barabara mwendo kasi lililotolewa na waziri wa TAMISEMI George Simbachawene limeonekana kukwama kutokana na baadhi ya wafanyabiashara kuendelea kufanya biashara eneo hilo tena mbele ya kituo cha mabasi ya mwendo kasi Gerezani na kusababisha usumbufu mkubwa eneo hilo.
Na usalama wowote. Hata kilema mwenyewe akiwa anajiburuza buruza kupita hawezi kupita kwa ajili ya hali ya biashara. Kupita mtu mwenyewe kupishana pale na kwa tabu. Kwa hiyo lazima ulazimike kuingia barabara ya mwendo kasi. Na hiyo barabara ya mwendo kasi unaikuta matatizo yanatokea kama hivyo, ajali za hapa na pale, bodaboda wanaingia mle. Kwa hiyo mwisho, kwa hiyo barabara ile kwa ujumla tunaipa mizigo ambayo haikustahili kuwemo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.